Mgeni ila anafika sebleni anapokelewa na shangwe la kelele. Hii ni Sabo Global, karibu tuweze kujumuika ndani ya recap ya leo. Hii ni familia ya Mr. and Mrs. Bernard. Mr. na Mrs. Bernard wana watoto wawili ambao majina yao ni Nina pamoja na Noah. Familia hii ni simile ya familia bora zinazopatikana katika nchi za dunia ya tatu. Kijana Noah anafika kwa dada yake Nina na kumwomba mkopeshe pesa ili aweze kutatua changamoto inayomkabili. Nina anakataa na kumkumbusha bado ana deni la zamani. Noah anamwambia kama utanisaidia nitaanika siri yako ya kwamba unaenda kwenye pati. Nina anaamua kumkatia kibunda ili kuepusha soo. Baada ya hapo Noah anaondoka bila neno lolote. Nina akiwa anaosha gari na baba yake, baba yake akamgeukia na kumwambia, mwanangu, sikiliza, kuna vitu vya siri ambavyo tunatakiwa tuviongee. Unajua wewe ni mwanangu ninayekupenda kuliko wote. Binti akasema nilijua. Mara mama akafika akasema, ehe, ulijua nini mwanangu? Ni siri. Haya, bakini na siri zenu, chai ipo tayari. Mzee Bernard anakutana na Noah anamwambia, mwanangu, naona ulikuwa unafanya fanya mazoezi misuli yako imeongezeka. Sasa sikiliza, kuna vitu ambavyo nataka niongee nawe. Si unajua ni mwanangu pendwa kuliko wote. Kijana naye anafurahia. Ah, sasa ngoja tukitoka kwenye chai tutazungumza hayo mambo. Kumbuka ni nini? Ni siri, usimwambie mtu, sawa? Familia ikiwa mezani ikipata kifungua kinywa, binti anamuuliza mama, mama, kwa nini umepika chakula hiki na unajua hatukipendi? Ni mapendekezo ya baba yenu. Chakula hiki ni kitamu sana, nakipenda sana. Baba, kwa nini ukula chakula hicho ulivyokuwa huko safarini? Nilikuwa nimemisi mapishi ya mke wangu, kwa hiyo ndio maana nimekuja kula nyumbani. Kama kawaida tunamwona tena Noah akija kumsumbua dada yake. Anafika anamwambia, sikiliza Nina, kuna kitu nataka kuongea naye. Sitaki kusikia chochote. Sikiliza basi nikueleze. Unajua kuna shida. Nimekwambia sitaki chochote. Jamaa kuona hivyo akakwapua simu. We Noah, naomba simu yangu, acha usumbufu. Chumbani kwa Mr. and Mrs. Bernard kuna kutokuelewana. Mama anamwambia, baby, huyu ni mtoto wa rafiki yangu. Nilimwahidi rafiki yangu nitamlea. Sasa rafiki yangu hayupo, naomba umruhusu aje akae hapa. Nimekwambia siwezi kuruhusu mtoto wa nje aje aniharibie wanangu. Baby, tafadhali. Mama akajitahidi kubembeleza, mwisho akafanikiwa. Mgeni anafika ndani ya nyumba anakuta kuna ugomvi. Sikiliza wewe, najua tu unanionea wivu, sikupi chochote. Sikiliza, mi nataka hela yangu. Unanionea wivu tu. Nakuonea wivu kwa kipi? Unanionea wivu kwa kuwa mi ni mrefu, nimekuzidi kila kitu. Umenizidi nini? Mama akanyamazisha kelele. Waliponyamaza akaanza kumshangaa mgeni aliyekuja. Usiku muda wa chakula, Noah akaja kwa kuchelewa. Alipofika mama anamuuliza, kwa hiyo wewe umekuwa mfalme wa kusubiria sasa? Mama, nilikuwa namalizia kazi. Akatiwa bonge la sonyo na kadada kake. Baada ya hapo Nina anaambiwa na mamake, hebu gawa chakula. Kwani mama, huyu mgeni anaweza kutumia vijiko? Acha ujinga, nimekwambia gawa chakula. Emshika. Dada mgeni anaitwa Priska, akawa ametoka sokoni pamoja na mama. Kufika ndani, mama anamwambia Nina, kaniletee maji ya kunywa. Nina kufika jikoni akamwagiza Priska, anamwambia mpelekee mama maji. Priska alivyopeleka maji, mama akamwambia hebu kaniitie Nina. Alivyorudi kumuita Nina, Nina anafika, mama anamuuliza, si nilikutuma wewe maji, bwana umetuma? Mama, kuna kazi nilikuwa namalizia. Priska akiwa na Mrs. Bernard, Priska anaulizwa na Mrs. Bernard, mwanangu, unatamani kufanya nini? Unatamani kuendelea na masomo au unatamani kujifunza ufundi? Priska akasema, mama, natamani kuendelea na masomo. Mrs. Bernard akamwambia, nitakurudisha shule usijali. Asante sana mama, ukinisaidia kwa hilo nitakushukuru sana, usijali, we ni mwanangu. Noah akiwa amekaa anaangalia TV, Priska akashuka kutoka juu ya orofa. Alivyofika pale akawa anamuuliza, unaangalia nini? Kuna programu hapa anaiangalia, huwa anaipenda sana. Wakati wanaongea pale, Nina naye akawa anapita. Noah anamuuliza, unaenda wapi? Hayakuhusu. Unajeuri sana we, na uwahi kurudi, mjinga mkubwa. Wakati wa chakula cha jioni, Mr. Bernard anamuuliza Priska, mbona hauli? Hamna baba, nakula, sema sipendelei pilipili. Mama akawa anasema mmekutana sasa. Baba anasema mi pilipili huwa nakula. Kijana akawa ananong'ona chini chini, unakula afu huzitaki kwenye chakula chako, manake nini? Unasemaje? Hapana, nilikuwa naongea tu.
Usiku wa manane Mrs. Bernard akaamshwa na kiu, mara anasikia kelele, kujiuliza kuna nini? Priska akaja mbio mbio, watu wote wakaamka. Walivyokutana wakawa wanamuuliza shida nini? Ni mimi nilikuwa naangalia movie. Movie? Priska, usiku wa manane unaangalia movie? Mambo gani hayo? Nendeni mkalale. Mzee akawatimua wote, akamwambia nendeni mkalale wote. Siku iliyofuata Mrs. Bernard akamfuata Priska na kumwambia, uliandika mahitaji yako yote unayohitaji kwa ajili ya shule? Yaani niliandika, nenda kalete. Priska alivyoenda kuyaleta, Mrs. Bernard akawa anamuuliza, hivi vyote umeandika utavisoma kweli? Nitavisoma, ngoja nikakununulie. Priska akapiga magoti akamshukuru sana. Asante sana mama, nakushukuru. Priska, nyanyuka, wewe ni mwanangu, nitakusaidia kwa kila hali. Wakati Nina na Priska wanaangalia TV, Noah akaja akabadilisha channel. Dada mtu akamnyang'anya remote. Mwache remote. Priska alipojaribu kuingilia akanyamazishwa. Wewe na wewe nyamaza, unaongea kama nani? Jamani, si mnagombana? Hayakuhusu. Toka hapa. Unaingilia mambo haya kama nani? Ugomvi ukaendelea kati yao. Ilipofika usiku, mama mwenye nyumba akawa amerudi na vitu vyote. Priska akawa anamshukuru mama, umenifanyia jambo kubwa sana na Mungu aendelee kukubariki, akubariki zaidi. Mama, umeninunulia mpaka simu. Eh, nimekununulia simu. Mama, asante sana, Mungu akubariki sana. Amina, amina. Priska, wewe ni mwanangu, hebu simama. Sana mama, umenifanyia mambo makubwa mno. Ilivyofika usiku, mama akamtembelea Priska. Alivyofika kwa Priska, Priska ikabidi amuulize mama, kwa nini unanifanyia haya mambo yote? Mama ikabidi amwambie, mimi na mama yako ni marafiki toka utotoni, kwa hiyo hivi ninavyokufanyia ni sawa sana namfanyia mwanangu. Kwa hiyo jisikia amani kabisa, hata mama yako huko alipopumzika atakuwa na amani. Siku kadhaa mbele, Mr. Bernard akawa ameitisha kikao cha familia, akawaambia watoto, sikilizeni, mimi na mama yenu tutaenda vacation ya wiki 2. Kwa hiyo tunaomba muwe watoto wazuri, muilinde hii nyumba, mtunze kila rasilimali za humu ndani, tukute kama zilivyokuwa. Sawa? Watoto wakawa wameelewa sawa. Akawaambia haya, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu. Waswahili husema paka akiondoka panya utawala. Hapa tunamwona Nina kawa mother of the house, ameenda kumwamsha Priska, anamwambia sikiliza, kuanzia sasa kazi zote za humu ndani utafanya wewe. Nashangaa unalala mpaka sasa hivi, siwezi kufanya mimi kazi wala Noah hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo liweke hilo akilini mwako, umenielewa? Sawa, nimekuelewa madam. Priska ameamka baada ya kufika jikoni anakutana na Noah. Noah anamuuliza, wewe mbona fanya kazi peke yako? Nina yuko wapi? Nina, mwache tu, mwache tu, nitamaliza kazi zote. Ah, haiwezekani, we ni mgeni na anatakiwa akusaidie. Kwa nini anakufanyia mambo kama haya? We mwache tu, mwache, nitazimaliza kazi mwenyewe, nazimudu tu mbona. Baada ya hapo Priska akiwa anaendelea na kazi, Nina amekaa. Noah akaingia anamuuliza, kuna nini hapa kinaendelea? Kinaendelea nini kuhusu nini? Mwenzako anafanya kazi, wewe umekaa unakula kweli? We anakuhusu nini haya kama anafanya kazi? Mwache afanye kazi, si anakula humu ndani. Kwa nini kazi asifanye? Sasa si ukae umsaidie na wewe, hayakuhusu haya mambo. Priska akiwa nje, Nina anamfuata na kumwambia, wewe umekuja kujisomea huku, huko ndani hamna sehemu ya kujisomea. Ah, Nina, kwani unanichukia? Nikuchukie wewe? We huna hadhi ya kuchukiwa na mtu kama mimi. Hebu nyanyuka kwanza ukanipikie chakula na njaa. Sawa? Watu wa kijijini wa shamba kweli, sijui nini hiki. Priska wakati amekaa anaangalia TV, Nina akamkuta akawa anatafuta ugomvi wa kununua. Alivyofika pale akachukua remote na kubadilisha channel na kuweka channel yake. Wakati Priska anaondoka akamtegeshea miguu makusudi. Priska hana kisilani, akaondoka akamwacha, wala hakusema lolote. Hakuishia hapo. Baada ya hapo Nina akamfuata Priska chumbani kwake. Priska anamuuliza kuna shida gani? Umemaliza kazi zote? Eh, nimemaliza kila kazi. Kwani kuna kazi gani nyingine? Bado hujamaliza kazi. Kazi ipi sasa? Kanifanyia usafi chumbani kwangu. Usafi chumbani kwako? Eh, kwani hujanisikia? Kanifanyia usafi chumbani kwangu, nimekwambia. Wakiwa wamekaa, Nina anakuja. We Priska, si nilikwambia ukafanye usafi chumbani kwangu? Kufanya usafi chumbani kwako kivipi? Huyu kwani mfanyakazi? Hayakuhusu wewe, kafanya usafi chumbani kwangu haraka sana. Noah akawa anajaribu kuingilia pale, ila mwisho Priska akaamua kuepusha shari. Eh, ngoja nikafanye usafi, sitaki ugomvi na mtu.
Wazazi wakarejea kutoka safari. Walipofika wakalakiwa na Nina. Baada ya hapo walivyoingia ndani, baba na mama, Priska akaja kumsalimia mama. Wakati Nina akiwa anaangalia akashangaa, Priska anamuita mama yake mama. Anakuita mama. Baba akawa anauliza, kwani Priska hawezi kuzaliwa na mama yako? Siku iliyofuata asubuhi, Nina akawa anamuulizia baba yake, baba yuko wapi? Yupo nje anaosha gari. Anaosha gari? Leo hajaosha na mimi, anaosha na Priska. Priska? Nina akatoka kwenda kuangalia. Alivyofika nje, baba! Baba kugeuka anauliza, kuna nini? Umechelewa mwanangu, hebu njoo tuungane. Nina akarudi ndani na kimbia kwa hasira. Priska akawa amerudi na mama mwenye nyumba kutoka sokoni. Alivyofika mama mwenye nyumba akawa anamwambia Priska, hilo wazo lako lilikuwa ni bomba, lakini siwezi nikaenda tena huko. Ah, shangazi, mbona ni pazuri tu. Priska, nimeshakwambia huo unaniita mama, imekuwa ni ngumu kwako kuniita mama. Hamna shida, nitazoea tu taratibu. Baada ya mama kutoka, Nina akaingia. Nina akaanza kumwita Priska majina ajabu. Baada ya hapo Priska akakasirika, ukaibuka ugomvi kati yao. Wakati wanagombana, Noah akaja kuamlia kuachanisha pale. Wakati anawachanisha, mama naye akafika, anauliza kuna shida gani? Mama, Nina amemwita mamangu malaya. Unasema nini? Baada ya ugomvi ule, mama akawa amemfuata Priska ili kumwomba msamaha kwa ajili ya binti. Akawa anamwambia Priska, mwanangu hakuwa hivyo, sijui ni nini kimetokea, naomba unisamehe mimi kwa niaba yake. Wakati akiwa mle chumbani, akaona alama mgongoni kwake. Ile alama ikamtia mashaka, akatoka mbio mbio. Alipofika chumbani kwa mmewe akaanza kupaki. Mme anauliza, bebi, kuna shida gani? Mama yangu ana shida sana, mama yangu ni mgonjwa. Ni mgonjwa? Basi twende wote. Hapana, hamna haja ya kwenda nawe, wewe baki tu, ila nikifika kule nitakujulisha kila kitu. Ngoja kwanza nikajiandae kwa ajili ya safari. Haya bebi, utaniambia mambo yatakayojiri huko. Tabia ya mama baada ya kutoka safari ikawa imebadilika, akawa na hasira sana juu ya Priska. Anamuuliza, unajisomea nini? Sasa sikiliza, paki vitu vyako vyote, toka katika hiki chumba. Leo utakuwa unalala katika store na utakuwa unafanya kazi zote za humu ndani. Umenisikia? Fanya haraka, kapaki vitu vyako uondoke humu ndani. Siku iliyofuata mama akarudi akiwa na hasira. Alipofika pale ndani, watoto wanauliza nini shida? Priska akaambiwa toka, sikiliza, emchukua hiyo nguo. Kuanzia leo utakuwa unavaa hiyo nguo, wewe ndo mfanyakazi humu ndani. Na akajaribu kuuliza, mama, kuna shida gani? Hayakuhusu, mimi ndo nimeamua, kuanzia leo yatakuwa kama ambavyo nataka, sawa? Mzee naye kupata habari ikabidi amuulize mke wake, kuna shida gani? Ah, hamna shida, mimi ndo nimeamua iwe hivyo. Umeamuaje? Yaani ulivyoenda kule umerudi tabia imebadilika. Sielewi kuna shida gani? Huyu mtoto mbona ana tabia nzuri tu. Mna bana baby, mimi ndo nimeamua hivyo, itakuwa hivyo jamani. Naomba usiniulize maswali. Priska akiwa amekaa na baba mwenye nyumba, mara mama anafika, anashangaa, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Priska alishtuka. Baada ya kushtuka, ehe, hebu naomba maelezo, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Ah, baby, Priska kuna kazi ananisaidia. Priska, mtu wa kijijini ambaye hana elimu yoyote, akusaidie wanao wanafanya kazi gani? Wakati wa kulala usiku, mama mwenye nyumba amepagawa sasa, anamwambia baby, naona halikuwa wazo zuri kumleta Priska humu ndani. Kuna shida gani mke wangu? Hebu naomba uniambie sasa, funguka, kuwa wazi. Naona tu huyu mtoto ilikuwa ni makosa sana, ningekusikiliza wewe mwanzoni. Naomba tumrudishe. Sikiliza mke wangu, hatuwezi tukamrudisha, yuko vizuri, hana shida. Siri ikawa imefichuka sasa. Baada ya hapo mwanaume akajua chanzo cha mke wake kumchukia Priska, wakati mwanzoni alipendekeza Priska aje akae nao humo ndani. Alivyofika mwanaume, mwanamke akaanza kujitetea, bebi, nipe nafasi, nitakuelezea kila kitu, nitakueleza mambo alivyokuwa. Baada ya hapo mzee akaamua kuitisha kikao cha familia na kuambia Priska ni mwanangu, na haya yote ambayo alikuwa anafanya mamenu alikuwa anafanya baada ya kujua kwamba Priska ni nani, ni mwanangu. Sasa mimi siwezi nikakaa na mtu wa namna hii. Hivi wewe umeamua kutesea damu yangu kabisa. Nisamee mme wangu, nisamee, sitarudia tena.
Noah naye akahamishia hasira kwa dada yake, anamwambia, he, umejisikiaje sasa? Yaani siku zote hizi unamtesa dada yako, dada yako kutoka kwako. Mambo gani haya? Mbona mmekuwa na roho mbaya hivyo? We na mama wote ni wabaya sana, siamini hata kama we ni dada yangu. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Noah akaondoka. Baada ya hapo mzee Bernard anaamua kuikalisha chini familia yake na kuipatanisha, na ndio unakuwa mwisho wa recap yetu ya leo. Mtazamaji, umeionaje recap hii? Kama umeielewa, naomba ulike ili kutupa nguvu ya kuandaa recap nyingine. Asante na kwa heri.